Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Mwita Boniface Getere, tutamalizia na Mheshimiwa Francis Isaac.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi nitoe mchango wangu. Kwanza nikushukuru wewe binafsi, mama wa kazi, mama mzito software and hardware, ambayo unafanya kazi kwa akili kubwa sana. Mtu anaweza kukuona simple, lakini uwezo wako ni mkubwa sana. Nianze kumshukuru Waziri Mkuu. Huyu ni mtu mwema. Waziri Mkuu wetu niwahi kumfananisha mbungeni kama Rashid Kawawa, Simba wa Nyika. Ukimtuma kazi anafanya. Kufanya kazi na hayati John Pombe Magufuli miaka yote hiyo, Mungu akubariki mzee. Maana ile ilikuwa bulldozer. Nashukuru mawaziri wote. Maana nimeona mawaziri wengine hapa wameanza kuyumba. Mna hofu mara baraza litakufa, mara itafanyaje. Fanya kazi kwa uwezo wako. Mambo ya waziri ni dhamana. Ikitoka unakuwa mbunge kama sisi, kuna kosa gani? Fanya kazi kwa uwezo wako. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nizungumze jambo moja muhimu. Tutofautishe kati ya utendaji au utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi au ilani anayoitekeleza rais aliyoko madarakani na nidhamu ya diplomasia ya utendaji wa kazi. Hivi ni vitu viwili tofauti. Leo Rais wetu Samia akisema anataka kwenda Marekani, hatuwezi kumzuia tukasema Rais Magufuli hakwenda. Hiyo ni diplomasia ya utendaji. Lakini leo rais aliyoko madarakani akishinda kutekeleza reli, akishinda kujenga bwawa la Nyerere, akishinda kujenga shule ambazo zimewekwa kwenye ilani, wananchi watatuhukumu kwa Chama cha Mapinduzi. Lazima atafanya tu. Lakini leo Rais Samia akisema Tundu Lissu njoo, usiwe kibaraka wa nchi za Ulaya, njoo tukupe cheo hapa, hatakuja na atafanya, hatuwezi kuuliza. Kwa sababu kuna watu wa namna hiyo wamefanya hivi na wakapewa na wakaishi. Hatuwezi kuuliza. Hiyo ni diplomasia ya utendaji. Lakini utekelezaji wa ilani uko pale pale. Kwa hiyo tutofautisha haya mambo ndugu zangu ili tuende vizuri. Linalofuata, Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hili ni la Waziri Mkuu. Waziri Mkuu, naomba unisikilize. Mheshimiwa Lukuvi, acha Waziri Mkuu anisikilize.
Mheshimiwa Getere, ye hata kawa anazungumza, wewe unaongea na mimi, hauongei na waziri mkuu.
Hili jambo linamhusu
Unaongea na mimi, sio na yeye.
Mheshimiwa Naibu Spika.
Na hata hivyo mawaziri wake wako na kazi hapa wanakusikiliza, usiwe na wasiwasi.
Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu ana mikono mingi, masikio mengi na macho mengi. Usiwe na wasiwasi.
Asante, asante. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna jambo linaitwa kodi ya majengo. Kodi ya majengo haina tofauti na kodi ya kichwa. Leo vijijini, mama bibi kizee anaenda kuorodhesha nyumba yake ya vyumba viwili na sebule, anaambia kwa sababu ana bati alipe kodi ya majengo. Waziri Mkuu, hii hapana. Hii hapana. Hii hatuwezi kwenda kuwalipiza watu kodi ya majengo, watu wa vijijini. Tunawa encourage watu wasijenge majengo ya mabati. Tunataka watu wabaki kwenye nyasi. Haiwezekani. Hili Waziri Mkuu ulichukua na ulitendea kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kwenye ukaguzi, kwenye ripoti ya CAG, kwenye ripoti ya CAG tumeonyesha kwamba kuna trilioni 360 ambazo zinakaa pale kila mwaka kila mwaka kwa sababu mauzi hayapo. Ukichukua trilioni 360 ukazigawa kwa bajeti ya trilioni 32, ni miaka 11 ya bajeti ya bunge hili. Ziko pale. Naomba tuunde tume
Mheshimiwa, ngoja tuweke takwimu vizuri. Trilioni 360.
trilioni 360.
Ukurasa gani huo uliosoma wa trilioni 360?
Madeni yaliyoko nayo yaliyo pending ya TRA ni trilioni 360.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti. Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwita Getere, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Jerry Silaa.
Mheshimiwa Naibu Spika, ukisoma ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali, ni kweli kwamba TRA ina mashauri ya kesi yaliyoko kwenye mamlaka, bodi na mahakama mbalimbali yenye thamani ya shilingi trilioni 360.
Haya, asante sana. Mheshimiwa Mwita Getere, endelea na mchango wako.
Namshukuru sana mtaalamu, huyu ni mtaalamu, namjua, ni mtaalamu mwenzangu huyu. Namshukuru sana. Na hilo ndilo kosa la watu kutochungulia mambo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna bilioni 52.5 ambazo ziko kwa DPP. Sasa hizo hela naomba tuunde tume ya kwenda kuchunguza trilioni 360 na bilioni 52.5. Hizo bilioni 52.5 ziko kwa DPP, tuzichukue ziende kutengeneza madawati ya watoto. Hizo ni hela zipo wazi pale. Kwa hiyo tuzichukue zikatengeneza madawati ya watoto. Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hili niende polepole. Bandari ya Bagamoyo. Bandari ya Bagamoyo tunaambiwa kwamba itakuwa bandari kubwa kuliko zote Afrika, sawa na vema. Tunaambiwa kwamba meli kubwa zitaripoti hapo kwenye hiyo bandari, sawa na vema. Tunaambiwa kodi kubwa itakusanywa, sawa na vema. Tunaambiwa viwanda karibu 3,000 sio na 100 vingine, sawa na vema. Swali la msingi, nini serikali yetu inapata kutokana na hiyo bandari? Nini serikali inapata kutokana na hiyo bandari? Nani atafuta maelezo ya hayati John Pombe Magufuli kwamba bandari hiyo ni mgogoro? Kwanza, TRA ikishakuwa pale haikanyagi pale. Pili, ardhi yote ya bandari hiyo inachukuliwa, hatupati chochote. Tatu, maili 250 magharibi, maili 250 mashariki itaenda kwao. Na jamani, tukisema maili, wale ambao mnajua hesabu ni kwamba maili 250 ni kilomita 400, kilomita 400 inaenda.
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Nani atafanya maelezo haya kwa wananchi, umma wa Tanzania ujue kwamba faida ya bandari hiyo au maelezo hayo sio halali? Naomba hayo maelekeo hayo, hiyo mikataba ya bandari ya Bagamoyo iliyote bungeni ili tuthibitishe kwamba haya yanayosema ni ya kweli au sio ya kweli.
Asante sana. Kengele imegonga mheshimiwa, asante sana.
Naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Francis Isaac.
Asante Mheshimiwa Spika kupata nafasi ya kufunga dimba kwa leo. Mheshimiwa Spika, naomba nianze kwanza kwa kuwapa pole wananchi wote wa mkoa wa Singida na hasa Waislamu kwa kufiwa na shekhe wetu wa mkoa, na kesho tunaenda kumzika. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, mimi naomba nijielekeze moja kwa moja kwenye hotuba ya Waziri Mkuu, japo imegusa mambo mengi ya msingi, lakini mimi nataka tu niende kwenye kipengele cha afya, haswa katika swala la maboma ya zahanati. Wananchi wetu walihamasishwa sana kipindi cha nyuma kwamba wajenge zahanati kwenye vijiji na vituo vya afya kwenye kata, wakifika hatua ya lenta serikali itamalizia. Wananchi wangu wa Mkalama walifanya hivyo na tuna maboma zaidi ya 19. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, naomba tu nimwambie Waziri Mkuu na wizara zinazohusika wangetekeleza ahadi hii ambayo waliwaahidi wananchi wetu, kwa sababu wananchi wetu sasa wamevunjika moyo, na tukiwaambia mambo mengine ya maendeleo wanakuwa wazito, kwa sababu wanasema mlituambia tujenge, tumejenga, na sasa maboma yetu yana zaidi ya miaka 7, mengine miaka 5, nguvu zao wanazitizama na serikali imeshindwa kumalizia. Mbaya zaidi, majengo mengine wizara inakuja na ramani mpya, wanasema ramani hii ni nyingine, sasa lile jengo lenu ramani imekuwa ya kizamani. Mheshimiwa Naibu Spika, swala la chumba cha sindano kuchomwa au kupokea dawa wala sidhani kama lina uhusiano sana na ramani. Niombe serikali malizie majengo haya ili wananchi wetu waendelee na tabia yao nzuri ya kuchangia maendeleo ya serikali pale wanapoambiwa. Mheshimiwa Spika, naomba niende kwa haraka, Naibu Spika, swala la watumishi. Mheshimiwa, tunaweka hizi zahanati, tunaweka majengo mapya ya hospitali na nini, lakini watumishi hatuajiri wakati nafasi zipo. Ningeiomba Wizara ya Utumishi zile nafasi ambazo ni replacement. Tunafahamu kwamba leo kuna watu wanastaafu, leo kuna watumishi wanatutangulia mbele ya haki. Watumishi hao wana bajeti tayari kwenye wizara, wana mishahara ipo. Kwa nini replacement haifanyiki mara moja mpaka kusubiri tena ije uombe wakati zile nafasi zipo?
Niombe wafanye recruitment kwa sababu wafanyakazi, watu ambao wana sifa tunao wengi, wako mtaani katika wizara mbalimbali, wao wanasubiri tu. Ikitokea mtu amefariki, mtu amestaafu, anajazwa moja kwa moja, ili inapokuja kuomba ajira mpya ziwe ajira mpya kweli, sio zile za replacement ambazo tayari zilikuwa ziko kwenye budget, kwa sababu inakuwa shida sana kuajiri watu kwa sababu ya budget. Sasa zile nafasi ambazo watu wanafariki, kwa nini watu wasiajiriwe moja kwa moja? Unakuta zahanati ina nesi mmoja, halafu wananchi wanalalamika zahanati inafungwa. Nesi huyu pia ana watoto, ana mume, anatakiwa akamhudumia au mke. Sasa akitaka kwenda nyumbani akifunga anaanza kulaumiwa, wakati kazi pia yeye ni binadamu, ana mambo ya kijamii. Kwa hiyo ningeomba hizi replacement zifanyike haraka kwa wakati, wala sio za kusubiri kibali, kwa sababu ni nafasi ambayo ipo na Wizara ya Utumishi ipo. Watu wafanyiwe recruitment, wajazwe kwa wakati. Inapofika kwa rais, tunaomba ajira ziwe mpya kwa maana ya mpya, sio zile za kujaza nafasi kama ambazo hizi zilizopo sasa hivi ni za kujaza nafasi. Kwa hiyo tuombe zingine mpya ili watu waajiriwe na kazi zipo, kwa sababu tumejenga mahospitali hayana watumishi. Naomba nimalizie Mheshimiwa Naibu Spika, kwa sababu naenda haraka sana, muda wenyewe ndio wa mwisho. Swala la hii miradi yetu ya kimkakati, tumetengeneza miradi mingi, lakini mradi mmojawapo ni wa mwendokasi Dar es Salaam. Ni mradi mzuri wa kimkakati, hata hapa kwetu ni mradi ambao tulijua utatusaidia kuondoa swala la foleni Dar es Salaam. Lakini leo hii Mheshimiwa Naibu Spika, ule mradi umekuwa ni kero. Yaani kuingia kwenye mwendokasi kama huna ubavu huwezi kuingia mle ndani. Watu wanaanguka, wanaibiwa, wanafanya nini? Mimi niliingia mle ujuzi mheshimiwa, nikaogopa wasio wakajua mimi ni mbunge, wataanza kuniambia sisi tunateseka na nyinyi mpo. Yaani ningeomba ili zifanye kazi kwenye mradi ule. Kama haiwezekani basi daladala zile zirudishwe za Posta Kimara, kwa sababu watu wanapata shida sana.
Asante sana, asante sana.
Asante mheshimiwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.